Yeah, yes. Vipi brother? Mambo vipi? Mungu anasaidia, tuko pamoja. You are my fellow Tanzanian, but kwa hapa tunasema karibu Kenya.
Karibu Kenya. Karibu Kanairo.
Unajua sasa kwa sababu umenipata hapa, nimekupokea vizuri.
Nairobi.
Tunashukuru watu wanakutambua sana, East Africa inakutambua, dunia inakutambua.
Nashukuru.
Wewe kama mdogo wangu, ndugu yangu sana, unajua tunasema hata unaponikuta mimi hapa mahali nilipo sasa hivi, tunasema kuna maisha baada ya kufeli. So usiogope kufeli.
Haujafeli lakini.
Ah, no, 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 nasema kuna maisha lazima kuwe na milima na mabonde.
Ah, okay. Yes.
Unapoona kuna mambo hayaendi sawa kidogo, mtu asipitishe. Kama kuongelewa, basi Mr. Nice angekuwa ameshafariki kitambo.
Ni kweli.
Kwa sababu maneno yametoka yakaenda yakaisha yakatoka. Sasa siku hizi naona wameanza kunisifia kwamba huyu jamaa ndo anapaswa kuigwa kwa sababu ya uvumilivu. Mimi nafurahi sana napoona yale unayofanya na unayoyafanyia jamii kwa ujumla, especially vijana wanaojitafuta, vile unavyoweza kuwapa ile motisha. Wengine wanaona unajidai, lakini kumbe ni kuwafundisha kwamba nao wawe na hasira ya maisha.
Yeah.
Mimi nikwambia kitu kimoja, karibu Kenya, juzi nikasikia yule ni kama Mr. Nice kafulia magari, alienda akarudi, magari ndio haya hapa yamekuja kusalimia
Kafulia yamepokonywa.
Chief, mpe tano tumalize mwingie.
ndani ya Kanairo, mengine ni kule nyuma, nadhani mnaliona.
Clip inakuwa ndefu.
Na tunasema hivi, mdomo siku zote ndio huleta mafanikio. Mnapomwongelea mtu vibaya, ndo anakuwa na hasira ya mafanikio. Bro, mimi wewe ni mdogo wangu sana, lakini nataka kuambia kutoka rohoni kwangu. Wengi watasema labda umenituma, wanasemaga unahonga ili mtu akuongelee vizuri. Hapana, keep it on, keep it up bro, na Mungu aendelee kujalia zaidi.
Nashukuru.
Si wote wa rika yako wenye kukumbuka wengine, lakini si wote pia wa rika yako wenye kujielewa.
Nashukuru.
Wengi hawajielewi, wengi tunaona waenda kuhaya magari wakijifanya nao ni hivi na hivi na hivi, alafu siku mbili tatu wamekwama.
Ya kwao eh.
Lakini Chief Godlove tuko pamoja,
Mimi ni kuombe kwa niaba ya Watanzania.
ndio.
Watanzania wengi wanatamani kumfahamu vizuri Mr. Nice. Wanamfahamu, lakini kuna mambo mengi wanatamani kujifunza kipindi ambacho Mr.
Yes,
Nice wa Kikulacho na nini na nini.
yes.
Mimi nakuomba nakukaribisha. Nakukaribisha kwenye kipindi cha lifestyle cha Chief G Media. Pale kuna baadhi ya mambo ambayo utatakiwa uzungumze na Watanzania.
Na
Watanzania wakusikie.
mimi kwanza nakubali, pili naomba waanze kukutumia maswali kwanza.
Na naweza nikasema ni East Africa, ni Kenya. Watume maswali wanaotaka
Watume na maswali kabisa, hata yawe mazito yawe mabaya vipi.
kwenye comment.
Unajua mimi naongea kuliko hata redio, mimi naongeaga mpaka TV nazima.
Mimi leo nikawa nasema huyu Mr. Nice niliye naye sio yeye au ulikuwa uongei kabisa.
Hapana, mimi na kawaida yangu.
Eh bana, nimekutana na Regent hapa Nairobi, Kenya. Sasa hivi ni saa 9 saa 10 za usiku. Tumekutana toka jioni I think. Hatujaongea kitu, tumeongea mambo mengi. By the way, kama una swali lolote kuhusu Mr. Nice weka kwenye comment tu mzee mtu wangu. Karibu.
Thank you.
Karibu.